Mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Tuko Dar es Salaam leo, tuko sehemu panaitwa Pugu Bangulo hapa.
Dangulo.
Niko na brother hapa ambaye yuko na mkasa. Mkasa wake ni mzito na una mafunzo mengi na una vitu vingi sana vya kujifunza na una vitu vingi sana vya kutisha. Huyu jamaa bwana aliwahi kupitia misukosuko mingi, lakini wazazi wake waliuliwa na majambazi, vitu vingi, dada yake, ndugu zake, lakini pia baadaye maisha yalivyokuwa magumu zaidi akafikiria kwenda kutafuta utajiri wa kichawi, na ndipo akapewa sharti la kulala kwenye jeneza. Maisha yake yote ya utajiri alikuwa yakiwa yanaenda hivyo. Matukio ni mengi ya kutisha na makubwa yapo humo ndani katika hii story, na kama ilivyo ada basi huwa tunajifunza vitu vingi kupitia mikasa. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye, tutapata mengi kuyafahamu kupitia story yake na yeye mwenyewe kwa ujumla. Habari yako bro?
Da, see habari yangu salama. Niko vizuri tu.
Habari za hapo Pugu?
Aisee, habari za hapa Pugu nzuri, tunaishi vizuri.
Ndio.
Tunashukuru Mungu anatujalia, tunapata riziki, maisha yanaenda.
Sawa. Kwa hapa Pugu na mazingira yote ambayo ulikuwa ukiishi, wewe unafahamika kwa majina gani?
Jina langu kabisa la kuzaliwa naitwa Tommy Mahende, lakini alimaarufu kwa huku jina lilozoeleka wananiita Chambili.
Chambili. Chambili ni jina tu la utani ama la ukoo la nini na nini?
Chambili ni jina ambalo nilipewa na wazawa ni wa maeneo haya, ni mazingira ambayo niliyokulia kulingana na maisha na harakati za maisha, hadi wenyewe wakaamua kunibatiza jina la Chambili.
Wakiwa wanamaanisha nini hiyo Chambili?
Chambili walikuwa wanamaanisha kutokana na mimi mwenyewe katika ni mizunguko mizunguko yangu na harakati zangu za maisha, kutokana sikuwa napitia haso nyingi, kwa nilikuwa sieleweki. Umeona, leo hivi kesho vile, kwa hadi wakaamua wenyewe waniite Chambili, yani akili mbili, maana usomeki someki, leo na harakati hii, kesho na harakati ile, kesho umeingia huku, kesho umeingia kule.
Chambili.
Chambili.
Sawa, basi mimi nafikiri Chambili ndio limekaa poa sana. Tuweze kulitumia Chambili ambapo story inavyozidi kwenda. Tuachane na hilo la bana la Tommy sijui nini na nini. Bana Chambili, sasa tuliongea vitu vingi sana kabla hatujaanza kushoot, kabla hatujaanza kufanya kipindi.
Ndio.
Tuliongea vitu vingi sana. Sasa kwa yule ambaye anatutazama hapa na anatamani sana, ana shauku sana ya kukufahamu kiundani, mimi nataka tuanzie mwanzo kabisa, kule chini kabisa, tangu enzi familia kule, utoto, baba na mama na ndugu wengine, mkasa ulivyoanza, maisha yalikuwa vipi, ilikuwa wapi, na chanzo kilikuwa ni nini mpaka kuanza kufikia kwenye hatua kama uliofikia?
Ni kweli. Yaani ukianza kuongea hivyo, kama nikianza kukumbuka mkasa toka maisha yanavyoanzia, toka nakuja kuletwa duniani na wazazi wangu, kidogo nakuona nipa majonzi sana, kwa sababu ni situation kubwa sana niliyopitia, hadi kuwapoteza wazazi, mpaka kuaswa, mpaka kufikia hapa nilipo. Ngoja kiufupi nitakuelezea.
Pole sana. Kwanza kabla ya hapo, pole sana, na nikuombe tu usikate tamaa. Yani mpaka hapo ulipofika ni kudra za Mwenyezi Mungu, ni heri zake Mwenyezi Mungu na neema na baraka zake, na amehitaji wewe uwe hapo. Kwa hiyo najua inauma, najua ni vitu vikubwa, lakini usihuzunike kiasi cha kumkufuru Mungu. Kila kitu kinachotokea ni kwa makusudio yake na mipango yake. Japokuwa sometimes shetani huwa anatia mikono yake, lakini kupitia Mungu hakuna linaloweza shindikana, na ndio maana mpaka leo upo hai na uko mzima wa afya kabisa. Kwa hiyo be free, funguka kabisa. Kile ambacho kilikusibu kuwa wazi. Hapo nafsi yako itakuwa huru na utafunguka pia, na hata kama kuna vitu vilitokea tokea hivyo vyote vitakuwa sawa.
Basi sawa. Bana, umri wangu sio mkubwa sana, labda nianzie hivyo. Umri wangu sio mkubwa sana, sijazaliwa muda mrefu sana, lakini nimezaliwa muda mfupi, lakini nishapitia changamoto nyingi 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 sana.
Ndio.
Katika kumbukumbu zangu vizuri, mimi bwana nimezaliwa kidogo kwenye familia ambayo kidogo ilikuwa hai.
Nikisema hai inamaanisha ni familia iliyokuwa inajiweza. Umeona, familia iliyokuwa inajiweza, tulikuwa na maisha mazuri. Umeona, tulikuwa tunaishi Musoma mjini. Mimi nimezaliwa Musoma mjini. Kwa kabila langu mimi bwana ni Mkurya.
Ah, okay.
Umeona, nimezaliwa Musoma mjini pale. Mamangu mimi alikuwa anafundisha, alikuwa ni mwalimu kwenye shule ya primary kule kule vijijini. Alafu na mzee wangu mimi alikuwa askari game, wala askari wa wanyamapori.
Ah, okay. Yaani wewe ni Mkuria pure kabisa, mama Mkuria, baba Mkuria.
Na mimi ni Mkurya, baba Mkurya, mama Mkurya. Lakini
Ah, kumbe nitegemea sasa ungekuwa unaitwa labda Chacha, Mwita nani nani.
nalo jina langu la Kiruga naitwa Marwa.
Ah, Marwa, sawa.
Marwa Mahende.
Wakuria wenzako pale watakuwa wanakuona. Sawa sawa.
Basi. Sasa kutokana na situation yote hii ya kimaisha, baada ya kuzaliwa pale na wazazi wangu, baba akiwa kwenye naniliu mbuga ya wanyama ya Serengeti kule kijijini kama askari game, afu mama akiwa mwalimu pale pale kijijini, kwa sababu kwa maisha ya pale wengi maaskari waliokuwa wanyamapori wengi walikuwa wanatakiwa wanaishi karibu na eneo la mbuga, yani hawakai mbali kutoka pale, kutokana na muda wowote unakuta wapo mbugani, wapo raiani, wapo mbugani, wapo na eneo lile lote, tuseme tu hata wanyama wanaweza wakatoka mbugani wakawa wameshaingia eneo la raia. Basi kwa maisha yakawa yanaenda kwa pale, maisha tuliokuwa tunaishi kiufupi, kwa sisi muonekano wa pale ni sio tuseme sio kijijini, maana ni Musoma lakini mjini tulikuwa tunaonekana tuna maisha mazuri, umeona, maisha mazuri sababu wote wazazi wenyewe wote wako serikalini. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimeshaanza shule nasoma.
Ilikuwa ni familia ya watu wangapi?
Sisi bwana tujazaliwa wengi, tumezaliwa watoto watatu.
Watatu.
Wa kike alafu mimi alafu kuna mdogo wangu mwingine wa kike.
Ah, wewe ni wa pili.
Kwa hiyo sisi tumezaliwa watoto watatu. Basi sasa situation tulizokuwa tunapitia baada tukiwa na wazazi wangu, maisha yanaendelea, baba anaendelea na kazi, mama naye anaendelea na kazi, na sisi tunasoma, maisha mazuri. Lakini mdogo wangu huyu mwingine, huyu mdogo alikuwa bado hajaanza shule. Alikuwa ni kabinti bado kadogo kama miaka 5 hivi. Umeona, bado alikuwa bado hajaanza shule. Kwa hiyo siku moja ambayo sitokaa nisahau maishani mwangu, ambayo waga inanipa majonzi sana, ni siku moja tuliovamiwa.
Mlivamiwa. Mlivamiwa na nani?
Tulivamiwa na hawa watu wale tuseme majangili.
Majangili.
Tuchukulie lugha nyepesi, maana tukisema majambazi kwa kule mkoani, majambazi tuseme majambazi wangevamia labda maeneo ya benki au nini, tuseme wale ni majangili.
Wa msituni majangili.
Ni watu wa msituni ambao walikuwa wanaenda labda kuiba labda misituni huko wanyamapori, wanaenda kuiba nyama au kuiba nini, kwa sababu hata vitu walivyokuja pale nyumbani kuvitaka walikuwa wanataka vitu vya mzee. Umeona, hasa silaha. Ina maana tuseme tuchukulie wale kwa lugha nyepesi tuwaite ni majangili.
Ah, wao target yao haikuwa pesa.
Wale target yao kubwa ilikuwa ni silaha. Umeona, ili iweze kuwasaidia kufanikiwa kufanya kazi zao kiurahisi. Wale watu bwana, japo umri ulikuwa mdogo, lakini kumbukumbu zangu hazijapotea sana, japo kama nitakuwa nilikuwa na usahau muda walioingia, lakini waliingia usiku mnene.
Ulikuwa kama una umri gani kwa wakati huo?
Kwa kipindi hicho wanaingia pale nilikuwa na miaka kama 9.
Ah, okay. Ulishaanza shule kwa maana hiyo?
Nimeanza shule, nilikuwa darasa la pili.
Sawa. Ah, okay.
Nilikuwa na miaka kama 9. Dadangu mkubwa nakumbuka alikuwa kama na miaka 11, 12. Alikuwa mkubwa dadangu wa kwanza. Basi sasa wale jamaa wamefika pale mida ya usiku, usiku ulikuwa umetulia, umeona, muda wanaingia wao, sisi tushalala na wazazi wamelala, lakini nilikuja kushtuliwa na kishindo kikali sana. Umeona? Yaani yule mtu nahisi alifungua na teke. Umeona, alifungua tu hapo hapo tagitosha ingia mule ndani, tulikuwa tunalala wote watatu chumba kimoja. Dada yetu mimi na mdogo wangu huyo wa kike. Umeona? Kuna mzee, ilikuwa ni nyumba kama kubwa, alafu na nyingine ameijenga pembeni ambayo ilikuwa ina vyumba vingine, ila kwa matofali ya kule kwa ametengeneza matofali yale ya kuchoma yale. Unaona? Kwa na sisi tulikuwa tumelala chumba cha nje. Sasa walivyoingia target yao nadhani wale walikuwa washapeleleza, washajua hadi chumba cha mzee na mazingira pale nyumbani yote, naona walikuwa washayafahamu kwa sababu walikuwa wanaingia direct bila kunanilio. Alafu walikuwa ni wengi.
Kwa hiyo basi wakawa wameingia pale, wamebomoa chumba ambacho tulichokuwa tunalala, unaona. Wakawa wameshatuamsha, maana kutokana na kile kishindo na sisi wenyewe tuliamka, wakawa wameshatuweka chini ya ulinzi pale, wametuambia kaa hapo hapo tulieni, msipige kelele. Basi wametoka hapo wakawa wameenda nyumba kubwa saa ya mama. Ina maana wale walikuwa wamegawanyika, wamesambaa. Umeona, sio chini ya 6 7 ambao mimi nilikuwa nimeshawaona machoni na sikujua kama walikuwa zaidi ya wale. Maana kile kwa shenda kwa mzee. Kwa hiyo walipofika pale kwa mzee, walivyomtarget mzee, kwa sababu walivyoingia uingiaji wao hata mzee alikuwa ameshashindwa hata kujiandaa. Yaani alikuja kutamaki washaingia. Muda anataka kuamka washamweka chini ya ulinzi. Walianza kumshushia kipigo kikali sana. Walimpiga kipigo kikali huku akimforce na kumlazimisha waambie silaha iko wapi, ambayo silaha hiyo alikuwa anaifanyia kazi kwenye kazi zake sasa za uaskari, askari gani lazima anakuwa na masilaha. Kwa hiyo walikuwa target yao kubwa, walikuwa wanahitaji silaha. Basi wakaanza kumpiga kipigo kikali, piga kipigo kikali. Sasa katika harakati zingine za upekuzi upekuzi, wengine wanampiga, wengine wanapekua pekua hapa na pale. Wakawa wamebahatika kuliona sanduku. Ile sanduku lilikuwa ni la chuma kama haya masanduku yani ya chuma kama ya wedding yale ya kuchomelea. Sasa ile sanduku limechomelewa ni ndo ni kubwa hivi ambalo haliwezi kubebeka. Kwa anakuwa amelibana na kufuli pande nne.
Kwa mfano kama wa yale matranka yale.
Kama matanka. Sasa ule mtanka mkubwa yani ambao
Ila huo ulikuwa ni wa chuma
ni wa chuma sasa ule, maana umechomelewa, wa mzee ambao alikuwa anahifadhi vitu vyake sana vya kiaskari askari, nguo zake na nini na masilaha yake na mavitu vyake.
wa mzee huo.
Kwa hata lile sanduku hamna aliyekuwa anasema analifungua. Na hisi hata mamlaka ya mama kusema mule anajua funguo nini zilipo, na hisi alikuwa hafahamu. Ilikuwa ni siri ya yule mzee na vitu vyake. Basi wale jamaa walivyobahatika kuliona lile sanduku, kwa hiyo walivyoona kufuli, target yao kubwa sasa ikawa imeshahama, wanataka funguo, wafungue ile sanduku waone lina kitu gani. Umeona, aidha lina mali, umeona, au na silaha ziko mule mule. Kwa hiyo wanajua wakifanikiwa kupata funguo ndio target yao kubwa itakuwa vitu vyote washafanikiwa. Kwa sasa wakaanza kumbana na kumpiga kipigo kikali kuhusu nini, awaambie funguo ilipo. Sasa kadri walivyokuwa wanazidi kumpiga na kumshushia kipigo kikali, muda wanaendelea kusachisachi vyumba vingine, wakakuta kuna godoro jipya lilikuwa amelinunua, ameliweka labda aidha kama mgeni anatokea linatolewa linawekwa analalia. Ilikuwa kubwa hadi lina lailoni lake. Wakalichukua wakaja nalo hadi mle chumbani kwa wazee. Walipofika pale, mama kwa kuwa bado alikuwa bado kitandani, bado hawajadili na yeye, walikuwa wanadili na mzee. Wakachukua lile godoro wakamlalishia mama juu. Kwa hiyo mama amelala kitandani, wakamwekea tena godoro lingine.
Wamziba nalo kwa juu.
Maana amelala afu wakamwekea na godoro lingine. Kwa hiyo kwa target yao kuwa apoteze pumzi, umeona, kadi anavyozidi kubanwa vile anavyopoteza pumzi, atawapa ushirikiano wa kuambia funguo ilipo.
Walikuwa ni noma hao jamaa.
Basi lakini inaonekana mama alikuwa afahamu chochote kuhusu funguo zilipo, kwa sababu pamoja kuwa walikuwa bado wamemfunika, sawa, wanambana na wamelala juu zaidi ya watu wawili. So wamemwekea godoro afu wamerelax, wanamuuliza, yani wamemlazia godoro juu afu bado na wenyewe wamelala juu ya godoro. Umeona eh? Kwa hiyo akianza huku wanamuuliza funguo iko wapi?
Wanamkinya yani.
Kwa kadri anazidi kukuruka kukuruka kule chini, wana naniliu sasa, wanamwambia vipi, utasema, utasema, akiwaambia tu nitasema, wanatoa kidogo. Kwa akipumua pumua vile wanamuuliza vipi, funguo iko wapi? Akiwaambia tena funguo mimi sijui ilipo.
Wakati huo nyinyi mko wapi? Yaani wewe uko wapi?
Sisi sasa tupo chumba kingine bado. Umeona, tupo chumba cha watoto. Sisi huko tumeambiwa tusipige kelele, tukipiga kelele wanatuua. Umeona? Kwa sisi tuko kule tumenyamaza kimya, hamna anayekukuruka, bado wanadili na wazazi. Sasa wakiwa wanaendelea sawa kuhangaika na wazazi na mzee washampiga kipigo kikali kiasi kwamba anatoka damu kila sehemu, washamkatakata hata na mapanga, maana alikuwa hadi na mapanga wanayo. Umeona? Basi mzee akawa amepoteza fahamu, yani kama ameshapoteza fahamu kutokana na damu nyingi imemwagika pale kwa kutokana na kipigo kile kikali.
Na walikuwa wamempiga vibaya sana.
Kwa hiyo akawa ameshapoteza nini, ameshapoteza fahamu. Sasa wale jamaa wakahama wengine, akawa nimesikia tu Wanaongea huko na maongezi, lakini japo kwa sikuwa sielewi wanachoongea kitu gani. Nikashangaa mwingine kaja, alivyokuja pale akamnong'oneza mwenzake yule, alivyonong'oneza mwenzake nikashangaa wametukamata sasa mimi na dada yangu. Walivyotukamata mimi na dada yangu, wakawa wamemwacha yule mdogo wakatufunga mashati. Umeona, mimi na dada huko wanatusongesha, twende huku twende huku, umeona tunaenda. Tumefika wakawa wametuingiza hadi kwenye kile chumba cha wazazi. Umeona? Kwa tumefika kwenye chumba cha wazazi tukamkuta mama yuko kitandani amelala. Alafu na mzee damu zimetapakaa yuko chini. Umeona? Bado wanazidi kumbana sana nani, kumbana mama sasa, maana ndo ambaye amebaki baki, wanazidi kumuuliza awaambie funguo ilipo. Basi walivyoendelea kumbana pale mama na sisi ndo tumeshafungwa mashati mimi na dada yangu, wakabadilisha kibano sasa, wakaona ile swala la kumlazia lazia magodoro labda naona halijaenda sawa, wakachukua ile godoro wakaliweka pembeni, wakatuvuta mimi na dada yangu. Kwa tulivyosogea pale wawili wote, yule jamaa mmoja alikuwa ameshikilia kisu. Unaona? Pamoja kuwa na silaha zingine kubwa kubwa na mapanga na nini, alikuwa na kisu kidogo mkononi hivi ambacho ni kirefu, lakini kwenye upinde wa kushikia huku ni padogo, ila huku ni kirefu ambacho kikuchoma kinaweza kikakaribia na kutokea nyuma. Alivyokishikilia akamkwida dada tena, pamoja kuwa ametufunga mashati hapa kwenye mafundo, lakini akamkaba, akamvuta dada. Alipomvuta akampelekea uelekeo wa mama, akamwambia niambie funguo ilipo na muua huyo. Niambie funguo ilipo ya kabati ya drawer la naniliu la chuma. Mama akawa anamwambia mimi sijui kweli, kweli mtaniua bure, mimi sijui nani lilipo. Basi kashangaa ila jamaa mmoja akampiga mama bonge la kofi usoni. Umeona? Tuambie funguo ilipo. Basi ila anatahamaki bado anaendelea huko analia huko anasema mimi sijui ilipo. Wakamchoma dada kisu cha tumbo usawa wa kitovuni. Wakamchoma kisu cha tumbo, alipomchoma huko bado anaendelea kufosi, tuambie funguo ilipo, tuambie tutamua. Sasa baada ya kuona tukio kama lile pale, na mimi kwa utoto wangu, umeona, bado nilikuwa bado nauelewa mdogo, alafu bado nilikuwa naogopa, nawaogopa. Nikawa mimi najitahidi kung'ata nitoe lile fundo. Maana kwa akili za haraka zilizokuja zilikuwa najua sasa akimuua huyo akimaliza wananiua na mimi. Kwa pale nilikuwa kama natetea maisha yangu. Basi kwa nikawa nang'ata lile fundo alilotufunga, maana tufunga mafundo mawili, alikaza afu akakaza tena. Kwa nikawa nazidi kung'ata. Akaambia tamchoma huyu na nili kisu. Maana tamchoma huyu kisu. Basi. Asa ndo akatokea jamaa mmoja akasema, mnabembeleza bembeleza nini? Tushakosa muda unaenda. Huwa tuondoke. So hiyo ndo sauti ndio kuja kuisikia. Basi kashangaa jamaa yule mwingine amesimama huko akachukua lile godoro akalitupia kitandani kwa mama alipokuwa amelala, tena lile godoro tena juu akamlazia. Unaona walivyomlazia yule jamaa aliyokuwa ameshikilia kisu pale, nikashangaa tena anamuuliza dada tena na yeye. Unaona? Wewe funguo ya babako anaweka wapi ya nani?
Ikiwa tayari wameshamchoma kisu.
Shamchoma kisu tena hapo nguvu zinamuishia, yani amenyong'onyea, lakini bado anamuuliza funguo ile nani iko wapi? Yani bado hajataka nani sasa, akamchoma tena kisu kingine cha kifuani karibia na ziwa la kushoto. Pale ndo alipokuja kupoteza fahamu. Alipomchoma kile, na mimi nikawa nimeshamaliza kufanya nini? Kufungua fundo. Kwa mimi nilivyotoka nikatoka wangu wangu.
Swala la mama kuna nini kuto kutaja funguo zilipo na mateso alikuwa anapewa hayo, ni kwamba kweli alikuwa afahamu mpaka anashindwa kutaja, ama ni alikuwa sasa anaficha hivyo vitu visije vikachukuliwa kweli?
Kwa sababu kiukweli mpaka hadi nakuja kukua na kuja kupata ufahamu, maana tukio lile lilikuwa halijanitoka kichwani, bado lilikuwa linazidi kunirudia rudia katika memori yangu. Kwa nilikuwa najaribu hata muda mwingine kukaa naye na kumuuliza, akaniambia nisingeweza sawa kuficha neno funguo kwa sababu ya uhai wa maisha ya watu. Kiukweli funguo sikujua mzee wako alipokuwa anaziweka, ilikuwa ni siri ya baba peke yake.
Ilikuwa ni siri ya baba peke yake.
Umeona? Lakini baada ya kuja baba amefariki, baada ya kuja kukaa msiba, sasa lazima wakague kague ili walifungue lile sanduku, walikuja kuzipata funguo mule mule ndani. Lakini kwa tageti ya mzee kwetu alikuwa anaziweka wapi? Mama alikuwa afahamu kwa muda ule, kwa sababu mzee mara nyingi alikuwa anatembea nazo mwilini. Na ndio maana kujitetea kwake kwingi kulikuwa anawaambia kagueni kwenye mifuko yake, maana nguo zake za kazi zile gwanda zake alikuwa anazining'iniza ukutani akirudi. Kwa hiyo kila wakisearch search wanakuta mara hela mara nini, ila hawakuti zile funguo.
Sawa. Baada ya wewe kufanikiwa sasa pale kutoroka pale na kufungua lile fundo, ilikuwaje? Yaani ilikuwaje pale?
Basi kwa usiku ule bwana, mimi nilikuwa nakimbia sijui nakoelekea, na nalia, napiga kelele. Maana ni baada ya kutoka pale ndani muda nakimbia nilikuwa napiga kelele nalia, umeona. Kwa na wale target yao sasa walivyoona tena nimeshatoka na zile yoe za kutoka pale. Japo walikuwa nasikia wanashauriana, wengine wanakuambia mkimbize, sio zile. Wengine wanaambia tondokeni tu, takuja hata siku nyingine, sio zile. Wakiwa na target kwamba labda tuwashaua, wengine waliobaki wamebaki. Kwa lakini ila kwa fikra zao mimi ninavyohisi walikuwa wanajua na mama ameshapoteza pale, kwa najua tena washampoteza na nani na nani, kwa najua tu labda kama nitakuwa nimebaki labda ni mimi. Ila nashukuru Mungu hata yule mdogo wangu kule hawakufanya nini, hawakumrudia tena kudili naye. Ina maana walivyodili sisi tu kwa walivyomaliza waliondoka zao.
Ya yule mdogo
Na mimi nilivyokuwa nimekimbia kwa sikujua huku kilichoendelea tena ni nini, ni kitu gani. Mimi nilikimbia kule paka nikafika sehemu na napiga kelele huku nalia na zile kwikwi na nini. Kwa nikawa nimefika sehemu nikalala. Umeona, kwa usiku ule nikalala, yani ni mtoto mdogo lakini nilikuwa nawaza kama iwe ndoto, lakini ni kweli ishatokea, ni tukio. Basi mimi nikafika pale nikawa nimejilaza chini kwa siku ya tatu, nimelala saa ngapi? Nilikuja tu kushtuliwa asubuhi na watu wamenizunguka zunguka, umeona, wamama wanaongea asubuhi, wanaenda kisimani. Huyu si mtoto wa mwalimu, si mtoto wa nani, Mimi nawashangaa tu. Yaani kila mtu nilikuwa nikimuona mbele yangu nilikuwa namuona ni mbaya, umeona, ni mnyama. Kwa mimi nilikuwa kila mtu anatamani kama nikimbie, naona huyu anaenda kunizuru. Basi wakanishika pale, ndo akawa wameshanifika nyumbani. Kufika nyumbani nako ndo nikakuta maaskari askari wameshafika, umeona, wanaangalia nani usalama na nini, mzee washamchukua ameshaenda. Kwa mzee yeye alifariki pale pale.
alifariki pale pale.
Mzee alifariki pale pale baada ya lile tukio. Japo mama yeye ndo alipoteza fahamu, lakini alikuja kuzinduka hospitali.
Ise, pole sana
Na dada naye alifariki pale pale.
wote, baba na dada.
Baba na dada wenyewe pale pale walipoteza maisha.
Ise,
Basi sasa tumekaa pale, kipindi hicho askari bado wanaendelea kufanya uchunguzi, mama naye akawa amesimama kwenda kazini. Kwa tukawa tumekaa pale kijijini, nadhani tulimaliza kama miezi miwili hivi. Umeona? Japo ilifika muda mama tunaondoka naye tunaenda tunalala kwa shangazi. Umeona? Siku nyingine nafika usiku, mara tunachukuliwa tunaenda kwa bibi, mara hivyo, yani yakawa tena maisha sio ya kueleweka, hayana amani.
sio kama mwanzo.
Yakawa sio kama mwanzo.